Ndugu wananchi na vijana wetu mlioko hapa, awali yeyote namshukuru Mungu kwa kutupa afya na kuweza kujumuika wote katika uzinduzi wa kampeni hii muhimu ya Kipepeo ambayo inalenga kuwafikia wanafunzi wengi zaidi ya warika bale wanaosoma shule zetu za sekondari na ambao wako majumbani. Tunajua kampeni ya mwaka huu inakuja wakati mwafaka ambao nchi inaweka jitihada kufikia malengo ya 93, huku ukieleza nguvu zaidi katika vijana ambao kulingana na takwimu bado hawajafikiwa kwa wingi. Kulingana na takwimu za utafiti wa viashiria vya VVU na UKIMWI nchini mwaka 2016 na 17, ni asilimia 50.2 tu ya vijana wenye umri wa miaka 15 mpaka 24 wanaoishi na virusi vya UKIMWI wametambuliwa hali zao, ambao wanaume ni asilimia 35.7 na wanawake ni asilimia 54.4. Utafiti huu pia unaonyesha kuwa kiwango cha maambukizi ya virusi vya UKIMWI kwa vijana wa umri wa kati ya miaka 15 hadi 24 ni asilimia 1.4, huku kukiwa na tofauti mkubwa wa maambukizo kati ya wasichana na wavulana, ambao kwa wasichana kiwango cha maambukizi ni asilimia 2.1 na wavulana ni 0.6. Takwimu hizi zinaonyesha kuwa kiwango cha maambukizi ya VVU kwa wasichana ni mara 4 zaidi ya ile ya wavulana wa umri ule ule wa miaka 15 hadi 24. Takwimu za utafiti wa kitaifa unaonyesha uliofanyika mwaka 2016 na 17 unaonyesha ya kwamba kazi ya maambukizi ya VVU mkoani kwetu ni asilimia 4.2. Hii ni asilimia kubwa kabisa. Huku takwimu za mkoa za upimaji wa VVU kutoka kwenye mfumo wa DHI2 kwa robo ya nne ya mwaka 2016, yani Oktoba mpaka Desemba 16, inaonyesha ya kwamba jumla ya wananchi 81,232 walijitokeza kupima VVU katika vituo vya kutolea huduma za afya mkoani kwetu, ambapo jumla ya wananchi 5666 sawa na asilimia 7 walikutwa na maambukizi ya VVU, ambapo halmashauri ya Mvomero iliongoza kwa wananchi wengi waliopatikana na maambukizi ya VVU ambao ni 1731, ikifuatiwa na manispaa ambapo wananchi 1181 walikutwa na maambukizi hayo. Hali hii inaonyesha mahitaji ya jitihada za makusudi zinahitajika kufanyika, ikiwemo kampeni ya Kipepeo ili kufanikisha mapambano dhidi ya VVU mkoani hapa na mimba za utotoni. Hivyo basi, ni matumaini yangu kuwa kampeni hii ya Kipepeo italeta chachu ya kuongeza kazi ya mapambano dhidi ya VVU na mimba za utotoni miongoni mwa vijana wetu balehe, ili waweze kutimiza ndoto zao, lakini pia kuwajengea uwezo wa vijana ambao wamesha athirika na VVU namna bora zaidi ya kutumia dawa wanazopata.